Asante Mama County. Cleo umekuja kama umechelewa, lakini nitakupatia dakika 2 upatiane risala za rambirambi kutoka kwa upinzani, kutoka kule kwa Riggy G.
Asante. Abandu ba Kabras mulembe. Mulembe bosi. Hebu tuone salamu kwa ya Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa ni kusema tu pole kwa familia ya Mwalimu Andanje. Wakati nilisikia kifo yake nilihuzunika kwa sababu yeye alikuwa mwalimu, na vile mnajua mimi pia ni mwalimu. Wakati ya mambo ya michezo ya kuigiza mimi hukuwa na walimu wa shule, na hapo ndo nilimjua Mwalimu Andanje, na yeye alikuwa very humble person, na vile alipotea akaaga, nikasema kwamba Mwenyezi Mungu amechukua mtu mzuri sana. Ningependa kusema pole sana kwa familia, kwa wajane na watoto kwa kupoteza mzee. Jambo la pili, vile vile pia ningependa kuunga viongozi wa nchi hii ambao wanasisitiza kwamba maneno ya afya ni jambo muhimu sana. Afya ni lazima tushughulikie watu wetu maneno ya afya. Na jana nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya akisisitiza akisema kwamba matibabu inafaa ikuwe bure katika dispensary. Lakini ningependa kuambia rais kwamba hata kama matibabu ni bure, watu wanafika kwa hospitali na hakuna dawa. Hakuna dawa. Sasa wewe unaweza sema matibabu ni bure, lakini kwa dispensary hapo watu wanaenda hakuna dawa. Matibabu ni dawa. Na mimi ningependa kuomba kwamba the national government ambayo inaongozwa na Rais William Ruto iwachilie pesa za county haraka haraka, ifike katika county governments ndio madawa zifike katika hospitali. Mheshimiwa William Ruto, it cannot just be a presidential pronouncement kwamba wewe umekaa Nairobi unasema watu watibiwe bure na hakuna madawa hapa chini. Mimi ningependa kuomba gavana wa kaunti ya Kakamega, pia wewe ukipata hiyo pesa, you must prioritize medication katika hospitali zetu. Hospitali ya Malava sasa hivi ukienda hiyo hospitali hakuna kitu kwa hiyo hospitali. Ukienda kwa hiyo hospitali, ningependa kuomba muweke madawa, muweke madaktari wa kutosha. Ukiangalia sasa hivi maneno ya SHA, wanasema kwamba pesa za SHA zinatumwa kwa hospitali, lakini ukiona hospitali za Kakamega zinafungwa. Ukiona St. Mary's Hospital imefungwa kwa sababu SHA haijalipa pesa na deni ya St. Mary's Hospital. Lakini ile kitu inanishangaza, hapo St. Mary's Hospital hospitali imefungwa, lakini mochari inafanya kazi. Hawa watu wana mpango gani na sisi ba? Mimi ningependa kuchallenge viongozi hawa ambao wanakaa na rais, kabla mseme jambo lolote, make sure that our hospitals are operational. Hauwezi kuja kutuambia unataka kitu ingine na sisi tunakufa. Mimi ningependa kuomba tafadhali tuhakikishe matibabu inafanya kazi. Jambo la pili, vile vile mimi naunga mkono viongozi wa kitaifa ambao wanasema ni lazima tupigane na ufisadi, because wale watu wanakula pesa ya wananchi ndio wanafanya barabara zetu haziundwi. Wale watu wanakula pesa za wananchi ndio wanafanya hata madawa hazifiki kwa hospitali. Mimi naunga mkono President juzi alisema kwamba kuna watu corrupt katika bunge, kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhongwa, walihongwa milioni 10 Na akasema atataja hao watu. Mimi ningependa kuuliza rais, kama wewe ni rais na unachukua miezi 3 kutaja mtu mmoja, unataka huyu ofisa wa traffic achukue miezi ngapi kutaja mtu wa corruption? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nauliza Ruto, wewe kwa sababu ulisema wewe you are a consumer of raw intelligence, wewe utuambie, tayari ushajua huyo mbunge, tayari ushajua ni nani alikuwa anapeana pesa. Ningependa kuomba President Ruto, if you are serious about fighting corruption, tafadhali taja hao wabunge. Na Mheshimiwa Wetangula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa, you must be accountable, Wetangula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana.
Fred Dalo na Fula Dorin wa GNZ. Simba ni moja, sema Simba ni moja. Haya, wacha nisalimie mama mjane.
Abandu banje, mwamanya mama Shiyonga, Mama Signal Shiyonga amenitumia hapa pole yake ya shilingi 20,000. Nipatie mama mkubwa 10 na mama mdogo 10. Asante.
Asante, asante. Siasa imekuwa moto. Malava oye! Malava oye! Kabla sijamlete gavana, mimi pia kwa niaba ya jamii yangu nimekuja kupatiana risala za rambirambi. Bwana Andanji alikuwa anaishi Lugari na pia alikuwa anaishi hapa Manda Shivanga. Ni mtu namjua vizuri na muelewa vizuri.
Vile Bwana Andanje alifariki, mimi na huyu PS Inyangala tulikuwa watu wa kwanza kufika kwa boma lake. Mimi nikaleta risala za rambirambi za mheshimiwa gavana kwa sababu alikuwa yuko Paris kule. Jana pia tumekuwa hapa na mheshimiwa gavana na Musalia amekuwa hapa pia, tukapatiana risala za rambirambi na tukasaidia jamii vile iwezavyo. Sawa sawa. Lakini watu wa Malava, nataka tutulize siasa chini na watu wa nje wakubali watu wa Malava wachague mjumbe wao. Tunakubaliana? Mpewe nafasi mchague mjumbe wenu. Hebu nione wale kwa mkono wale wanataka wapewe nafasi wachague mjumbe wao. Hivyo ndio siasa ya Malava watu wanataka wawe. Na ukweli isemwe, mimi kama Ayub Savula Ngati ya mtoto wa pasta, hauwezi niambia ati huyu jamaa kama angebakia Bungoma High School hata angekuwa amekufa leo. Huyu jamaa amekufa kwa sababu ya siasa. Na hiyo ni ukweli kabisa. Don't tell us other rubbish. Sawa sawa. Huyu jamaa ameuza shamba, ameuza ng'ombe, akapata pressure kwa sababu ya siasa. I want political party leaders, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia, muwe fair kwa nomination ya siasa. Siasa tuachie wananchi ndio final say. Si ndio hivyo? Mwananchi amue ama asiamue? Mwananchi amue ama asiamue? La pili, kabla sijakaribisha na la mwisho, kabla sijakaribisha governor, tuna uchungu sana. Huyu mwananchi wa kawaida huyu mwananchi wa kawaida saa hii anaumia. Ukienda kwa hospitali lazima uambiwe lipa SHA mwaka mzima. Wewe nyinyi mna pesa ya kulipa mwaka mzima? Nyinyi mna pesa ya kulipa mwaka mzima? Hakuna. Sasa mimi nataka kuwauliza watu wa Malava kwa roho safi tu, kwa roho safi. Mheshimiwa Malala, wewe ulikuja hapa kutafuta kura hapa Malava. Siku hizi umeacha hawa watu sana njaa. Hautembei sana hapa. Ulikuwa unatembea na watu kila siku, siku hizi umeacha njaa. Wewe ukikaa cabinet, Mheshimiwa Malala, wewe ndiye ulianzisha hii kitu ya SHA. Tuambie inaenda wapi? Yeah, bana kuja piga mdomo tu hapa. Wewe ndiye ulianzisha SHA hii. Tuambie inaenda wapi? Hao watu wanaumia. Wewe Mheshimiwa Malala, wewe ulikuja unasema 30%, 30%, 30, unaongea juu ya barabara hapa. Na wewe ndio ulikaa na Ruto mkaandikishana agreement ya barabara. Don't mislead these people. Enda rudi kwa Ruto umwambie watu wa Malava hawana barabara. Si ndio hivyo? Mwisho kabisa, Mheshimiwa Musalia, Mheshimiwa Wetangula, mimi naomba na Mheshimiwa Oparanya mshikane. 2032 tunataka Mluhya awe rais. Si ndio hivyo? Wangapi wanataka Mluhya awe rais? Lakini kabla hujafikia pale kushikana, Mheshimiwa Wetangula, you are my senior. Musalia, you are my senior. Hii maneno nimeona jana kwa TV. Mtu anaanza kusema tubadilishe katiba. Ati tubadilishe katiba saa hii. Tubadilishe katiba. Huyo mzee, please. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, tunakuomba, wewe ni kiongozi shupavu. Katiba hatuwezi badilisha saa hii. Hawa wananchi wana mashida. Hatuwezi weka pesa ya kubadilisha katiba na pesa ya SHA imeibiwa. We must sort out SHA. Hatuwezi kuweka pesa ya kubadilisha katiba na university funding watoto wako nyumbani. Hatuwezi weka pesa ya katiba na school fees capitation imechelewa. Mnataka pesa iende kubadilisha katiba ama pesa ikuje ilipe school fees? Mnataka pesa iende katiba ama mnataka pesa ikuje irekebishe SHA? Sasa hii maneno ya katiba hii hatuko ndani. Kwa hayo mengi sana, nakaribisha gavana wa county FCPA Fernandes Barasa achukulie hapo. Mungu awabariki.
Asante sana familia ya ndugu yetu Andanje ikiongozwa na mama wajane hapa, viongozi wote wa serikali, wakiongozwa na ndugu yetu Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, Speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, waziri wetu ambaye alikuwa gavana wa kwanza Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya, viongozi wote ambao wamefika siku ya leo, mimi nawasalimia hamjambo. Mirembe cha Mwalimu Andanje. Kwanza kabisa ningependa kutambua executive wangu ambao wako hapa, wasimame ili wapunge mkono. Chief officers na mawaziri simameni. Asanteni. Pia ningependa kutambua bodi ya maji ambayo Mheshimiwa Andanje alikuwa director pale Kakuwasco, ikiongozwa na chairman wetu Boaz Bulimo. Tafadhali simameni. Asante. Kwanza kabisa mimi nachukua fursa hii kuleta pole zangu za dhati kwa ndugu yetu ambaye ni mwalimu wetu Mheshimiwa Enoch Andanje. Mimi nilikuwa rafiki wa karibu sana wa Mheshimiwa Andanje. Yeye alikuwa one of my coordinators vile nilikuwa natafuta kura ya ugavana mwaka wa 2022 hapa Malava. I know Mheshimiwa Andanje had a vision kwa watu wa Malava, na kwa sababu yeye alikuwa jamaa ambaye anajua kupangilia maneno, yeye alinielekeza vizuri hapa Malava, and the success we got in Malava is because of none other than Mheshimiwa Andanje. So sisi tunasema Mheshimiwa apumzike kwa amani. Jana nilikuwa hapa nikakaa na familia na tukakubaliana ya kwamba mimi nitatembea na familia ya Mheshimiwa Andanje, especially the three graduates who are there. Dada yetu Daisy is now my project. Ndugu yetu ambaye ni graduate Alan na pia Eugene. Baada ya matanga haya, mimi nitaonana na hawa ndugu zetu watatu ili tuweze kuwapatia ajira ya kusaidia mama wetu. Na mimi tena nataka kusema ya kwamba sisi kama watu wa Western, viongozi wote tuko hapa tukiongozwa na ndugu zetu wakubwa watatu ambao wako hapa, lazima tuungane ili tutafute kiti cha urais mwaka wa 2032. The unity of the Luhya nation ni muhimu sana kwa sababu that is what will propel this region to the highest leadership of this country. Na mimi pia ningependa kuongezea nikisema ya kwamba bandu banje be Malava, Mheshimiwa Andanje alikuwa na azimio la kuwa kiongozi wa hapa Malava. Mheshimiwa Andanje was a very humble and honest leader. So zawadi ambayo mtapatia Mheshimiwa in memory of our late Mwalimu Andanje ni kuchagua mbunge ambaye atafanya kazi na serikali, kwa sababu zile project zote ambazo marehemu Mheshimiwa Malulu Injendi aliacha, ikiwemo barabara ya Ikoli, ikiwemo barabara ya Samisi kuelekea Navakholo, it will only be delivered if we elect mbunge ambaye anafanya kazi na serikali. So my appeal kwa bandu banje be Malava, timu Andanje, nilikuwa na nyinyi mkutano, tafadhali baada ya nominations tuunge mkono yule candidate ambaye atamaliza kazi za Mheshimiwa Malulu Injendi, kwa sababu tunataka kiongozi ambaye ako na azimio la kusaidia watu wa Malava. Huo ndio wito wetu kama viongozi wa hapa, kwa sababu sisi ni watu ambao tunapenda amani. Nikimalizia kwa sababu ya muda, jana tulikuwa tunasherehekea miaka 15 tangu tupate katiba mpya. And one of the issues which is outstanding on the new constitution is the issue of the devolved functions ambazo bado zinafanyikishwa katika serikali kuu. My appeal to the national government Ongozwa na Rais William Ruto ni kuhakikisha ya kwamba all the devolved functions which have not been transferred to the counties must be costed, alafu tuwe na pesa ambazo zinaambatana na kazi hiyo to be devolved and transferred to the counties. I know the president committed himself during the devolution conference, na sisi kama viongozi we want to see that being action katika budget ya mwaka wa 2026 2027. Mwisho, mimi nataka kuomba watu wetu wa Kakamega, sisi kama viongozi na mkoa huu wa Magharibi, tuwe viongozi ambao tunahubiri amani. Siasa ya ukabila, siasa ya chuki, tuachie yule jamaa wa Mount Kenya ambaye ni wa Munyoro. Na mimi najua Munyoro has done recruitment. Tuko na vijana hapa ambao wanafuata siasa za chuki. Mimi nataka kuambia watu wa Kakamega ya kwamba sisi hapa Kakamega tuko nyuma ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Sawa sawa. Mwisho kabisa, kwa sababu ya wakati, ningependa kuchukua fursa hii kumkaribisha waziri wetu wa cooperatives, Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Karibu sana waziri, uweze kuongea na watu wa Malava ukileta risala zako za pole. Karibu sana.
Abandu b'Malava mulembe, emilembe kyandanje. Basi mimi pia nimekuja hapa kuungana na nyinyi, haswa jamii ya Mheshimiwa Andanje na watu wa Malava kwa jumla kuomboleza kifo chake. Kifo aya, sawa, ni sawa sawa. Kifo cha Mheshimiwa Andanje ni pigo kubwa katika jamii hii, watu wa Malava na kwa Kenya mzima. Niliposikia mheshimiwa ametuacha, nilikuwa na huzuni mwingi, na vile mnajua mimi niko hapa, yeye kama rafiki na pia amekuwa shemeji wangu. Nimeona mama ule mkubwa ambaye amekuwa hapa anatoka kule nyumbani, kwa hivyo yeye amekuwa shemeji wangu na pia akiwa shemeji kwa rafiki yangu. Wakati alianzisha masomo kuanza kusomesha Binga teacher, alianzia kule Butere, Manyala Secondary School ambayo iko katika Butere, na unaona ile matunda ambayo alipata kule, kwa sababu alianzia kule, ndio mama huyu mkubwa pangine wakapatana kule, na mmeona vile amelinda familia hii kufika mahali tuko. Ni pigo kubwa kwa watu wa Malava, kwa sababu juzi tumempoteza mbunge wenu Mheshimiwa Malulu, sasa tumempokeza huyu. Hayo yote tuweke kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio upanga mambo yote. Yeye ndiye anajua wakati tutakuwa hii dunia na wakati tutatoka hii dunia. Mimi ningeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Basi nikiongea moja au mbili, watu wangu wa Malava, mimi nimefanya na nyinyi kazi vizuri sana wakati mimi nimekuwa gavana wenu. Tumefanya kazi karibu na nyinyi, tumefanya yale tuliweza kufanya wakati nilikuwa gavana.
Na mimi vile mnajua, hii miaka yote ambayo nimekuwa kwa siasa, nimekuwa upinzani. Na mujue ya kwamba saa hii mimi niko serikalini. Na mujue ya kwamba siasa ya upinzani na siasa ya serikali iko tofauti kubwa. Kwa sababu ukiwa upinzani unaweza kusema jambo lolote. Hata unaweza kusema nitafanya hii, nitafanya hii. Ikifika wakati huo umepewa nafasi, huwezi kufanya. Mimi kuwa kwa serikali hii mwaka moja nimekuwa kwa serikali, nimeona mambo mengi. Ndio kwa sababu nimeamua watu wa Kakamega, tukiwa kwa serikali itakuwa rahisi kusaidia watu wetu. Itakuwa rahisi sana kusaidia watu wetu tukiwa katika serikali. Kwa sababu wakati mimi nilikuwa upinzani, unaongea tu, unaongea, unaenda. Hakuna jambo lolote unaweza kufanyia wananchi. Wakati mimi nimeingia serikali, ndio nimeona ya kwamba sisi watu wa Kakamega tukipanda kahawa, kahawa iko na pesa mingi. Kama singeingia kwa serikali, singeona hili jambo. Ndio kwa sababu ya umuhimu ya kuwa kwa serikali. Kwa hivyo saa hii tuna watu wengi ambao wanatafuta hii kiti. Lakini muangalie, tunataka tumuwajie wenyewe, muamue katika nomination. Mkileta ule mtaleta katika nomination, hapo ndio tutaungana na huyo, alafu tuone ya kwamba tunaendelea mbele kama jamii. Nikimalizia, ni vizuri ukiwa kiongozi mpaka uheshimu viongozi wengine. Ni kitu ya maana sana, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi mpaka unataka ile heshima. Na wanasema kila katika Biblia, kiongozi huchaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kama kiongozi amechaguliwa na Mwenyezi Mungu, mpaka umheshimu. Na wewe ukiwa kiongozi mpaka unataka ile heshima. Tumefika wakati tumekuwa miaka 15 ya katiba yetu. Tumetekeleza mambo mengi katika hiyo katiba, lakini yako mambo mengi ambayo pia tutatekeleza kwa sababu ya hitilafu fulani fulani. Ni vizuri kufanya audit wakati huu, tuone ni gani ambao tunaweza kurekebisha ili tutekeleze hayo lengo letu katika katiba ili nchi hii iendelee mbele. Hiyo ni kitu ya maana sana. Kwa hivyo mimi naungana mkono wale wanasema kama tuna hitilafu fulani, tulikuwa na mapendekezo fulani ambayo haingeweza kufanyika kwa sababu ya problem fulani, na tunaweza kurekebisha, alafu nchi yetu iendelee mbele, wananchi wetu waendelee mbele. Basi ninaunga wale wanasema turekebishe katiba na yale yale ambayo hatukuweza kutekeleza ili tuwe na nchi yetu iwe pamoja. Mimi nataka niambie watu wangu, mimi nitaungana na hawa brothers wangu wawili, tuone ya kwamba Waluhya tuko pamoja. Tukifika uchaguzi ujao, sisi tutakuwa kwa debe moja, na ile uchaguzi mwingine itaendelea hapo mbele. Mwenyezi Mungu ambariki.
Asante sana waziri wetu wa cooperatives kwa kutilia mkazo mambo ya Waluhya, viongozi wa Western Region kuungana. Na hiyo ndio barabara yetu, kwa sababu our numbers must count on the ballot. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha spika wetu wa National Assembly, Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Karibu sana Mheshimiwa Wetangula. Baada yake atamkaribisha waziri wetu Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Karibu sana spika wetu.
Asante sana Mheshimiwa Gavana wetu. Familia ya mwalimu wetu Dr. Enoch, Mama Sara, Mama Alice na watoto wenu, Mheshimiwa ndugu yangu Musalia, ndugu yangu Oparanya, gavana wetu, wabunge wetu, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wananchi, nimekuja hapa kuungana na jamii ya Mwalimu Enoch na jamii ya Malava na jamii ya region yetu kuomboleza mwalimu ambaye alikuwa na umaarufu mkubwa. Kituo cha mwisho mwalimu kufanya kazi, amekuwa jirani yangu kule Bungoma, na hata mmeona walimu kutoka Bungoma wamevuka Nzoia kuja hapa kuleta heshima kwa familia ya Mheshimiwa Andanje. Karibu miezi miwili iliyopita, Mheshimiwa Andanje alikuja nyumbani kuniona akiwa na seneta wetu wa Bungoma. Haja yake ilikuwa tuongee, akaniuliza, "We baba, umekuwa kwa siasa muda mrefu,